Licha ya waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz kusema kwamba taifa hilo litatuma wanajeshi wake na kuanzisha mashambulizi mapya katika ukanda wa Gaza katika kile walichosema ni katika kuwatafuta wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas, bado taifa hilo lina mpango wa kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Israel imedai itatuma wapatanishi nchini Qatar kurejelea mazungumzo yaliyokuwa yamezimwa kusitisha mapigano Gaza. Mazungumzo ya kusitisha mapigano yaliyopatanishwa na Qatar, Misri na Marekani yamekuwa yakiendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja. Pande zote mbili zimeshutumu kila mmoja kwa kuunda vikwazo, kuchelewesha usitishaji wa mapigano na kuachiliwa kwa mateka. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anatuma wajumbe nchini Qatar kwa mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza, ofisi yake ilitangaza Alhamisi. Wawakilishi kutoka shirika la usalama la Israel ISA, jeshi la ulinzi la Israel IDF na shirika la kijasusi la kigeni la Israel Mossad watasafiri hadi Doha nchini Qatar, ilisema taarifa hiyo. Haya yanajiri baada ya ujumbe wa Hamas kukutana na wapatanishi nchini Misri, kwa mujibu wa msemaji wa kundi hilo la kijihadi Jihad Taha aliyetajwa na shirika la habari la Uchina Xinhua. Kama matokeo ya mazungumzo hayo, pendekezo lilifanywa ambalo lingewasilishwa kwa Israel katika jaribio la mwisho la kupata makubaliano kabla ya Januari 20, chanzo kililiambia shirika hilo. Mazungumzo yamekwama kuhusu masuala kama vile matakwa ya Hamas kutoa orodha ya mateka ili waachiliwe huru kabla ya kusitishwa kwa mapigano. Kukataa kwa Israel kuidhinisha kuachiliwa kwa baadhi ya wafungwa wa Kipalestina walioombwa na Hamas na hamu ya Tel Aviv ya makubaliano ambayo hajajumuishwa kusitishwa vita na kujiondoa kikamilifu kutoka ukanda wa Gaza, kulingana na ripoti za vyombo vya habari, ndiko ambako kulisababisha kutoendelea kwa mazungumzo hayo baina ya Israel na kundi hilo la wapiganaji la Hamas. Hamas lazima ama iwachilie mateka hivi karibuni au wapate mapigo ya ukubwa ambayo hayajaonekana Gaza kwa muda mrefu, waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alisema siku ya Jumatano. Rais mteule wa Marekani Donald Trump pia ametishia kwamba kutakuwa na jehanamu ya kulipa ikiwa Hamas haitawachilia mateka waliosalia kabla ya kuapishwa kwake. Wakati huo huo, jeshi la Israel limeendeleza mashambulizi yake huko Gaza na mashambulizi tayari yamewaua Wapalestina wasiopungua 45,581, na hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya huko katika ukanda wa Gaza. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News, utakuwa ukipata habari mbalimbali zinazojiri katika ulimwengu.